Mbuya.
Yes.
Okay, karibu sana ndani ya studio za Times FM.
Asante.
Na Lucy, tuambie moja kwa moja, nataka tuchangamke. Na sogeza mic yako vizuri upate kusikika vizuri, wa Tanzania wapate kukusikia vizuri.
Okay.
Yes, hapo hapo. Lucy, tuambie uimbaji imeanzia wapi?
Safari yangu ya uimbaji ilianzia mbali sana kama miaka 5 hivi iliyopita.
Ndio.
Ya, nilianza uimbaji nikiwa kama mwanakwaya katika kanisa la KKKT Tabata Kisiwani.
Okay.
Ya, na mpaka sasa hivi bado naimba kwaya, still bado ni mwimbaji wa nyimbo za Injili binafsi.
Okay, kwa nini sasa ukaamua kutoka kule kwenye kwaya ukaamua kuja huko kwenye kwaya na huko ni mwimbaji binafsi? Nini ambacho unakitaka zaidi yani ili kifike kwa jamii na Wakristo wenzetu?
Yote hiyo ni namna ya kumtangaza Kristo. Ya, nafikiri pia na wakati wa Mungu ulifika wa kumtumikia Mungu nikisimama kama mimi mwenyewe.
Okay.
Ya.
Muda unaogawaje huku mazoezi ya kwaya na huku muda wako wewe wa kujitegemea mwenyewe kwenye uimbaji wako, mgawanyiko ukoje hapo?
Kikweli huwa naweka ratiba zangu vizuri. Kwa hiyo nakuwa nafanya ratiba zangu na nakuwa naziweka ratiba zangu vizuri. Ya, alafu kingine nina msichana wa kazi ambaye ananisaidia kazi za nyumbani pale.
Okay.
Hiyo inaniwezesha mimi vizuri kabisa kuweza ratiba zangu kuweza kwenda vizuri. Ya.
Una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 8.
8.
Ya.
Ambazo ni ipi na ipi na ipi, na ambayo unaitambulisha leo ni ipi?
Ya kwanza kabisa inaitwa Nitakushukuru.
Yes.
Na ya leo inaitwa Zero to Hero.
Okay.
Kuna Wewe ni Mungu, kuna Salama Yetu kwa Yesu. Yeah.
Okay, sawa. Kwenye hizo tulizozitaja zinatosha. Na kwa leo unakuja kutambulisha wimbo huu unajulikana Zero to Hero. Kwa nini Zero to Hero?
Yes.
Umemaanisha nini?
Zero to Hero namaanisha kwamba yani ni historia yangu ya nyuma. Yeah, nikikompare maisha yangu ya sasa hivi na ya nyuma naona kuna utofauti kidogo. Kwa sasa hivi naona Mungu ameniinua mpaka hapa nilipofika.
Amen.
Nikikompare na maisha yangu ya nyuma ambayo yalikuwa ni ya duni kabisa, naweza nikasema kwamba Mungu amenitoa mbali. Sikuwa hivi kama nilivyo. Ya, kuna wakati nakumbuka kabisa, kuna wakati nasoma, nilikuwa naenda hata shule bila viatu, unakula mlo mmoja kwa siku.
Okay. Ndio.
Nilikuwa mtu wa kidunia. Namaanisha kwamba mtu wa kidunia kuna mambo ya kwenda klabu, ya starehe, kunywa pombe nini.
Starehe.
Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli ameniinua, amenibariki, na ndio maana nikasema Zero to Hero.
Hero.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna hiyo historia yako kidogo inanifanya nipe maswali mengine ama inanifanya upate kuongelea hapo hapo.
Yes.
Kuna Mtanzania anayekusikiliza sasa, kuna mwanamke, wewe ni mwanamke, kuna mwanamke anayekusikiliza sasa.
Yes.
Inawezekana anapitia changamoto za hapa na pale, misukosuko ya hapa na pale, na akaona Mungu hayupo, Mungu anioni, mbona wengine anawanyoshea njia zao, mimi kwa nini nimesimama hapa, kwa nini nahangaika? Zungumza na huyu mwanamke ambaye anakusikiliza kwa sasa kupitia kwako wewe ili apate kubadilika.
Kwa mwanamke yoyote ambaye amekata tamaa ya maisha, napenda tu kusema kwamba avumilie na ajue kwamba Mungu yupo.
Ndio.
Na Mungu hawezi kumwacha mtu yoyote. Ukimtumaini Mungu katika kila kitu, Mungu hawezi kukuacha. Hivyo mwanamke yoyote unayenisikia, ninakushauri kwamba mtegemee Mungu katika kila jambo.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, hatuzungumzii sasa kwaya tunaiweka pembeni, tunazungumza wewe kama wewe Lucy hapo.
Yes.
Mtunzi ni nani anayekutungia nyimbo hizi?
Mtunzi ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yes.
Una uwezo huo mkubwa sana. Na kwenye kwaya unasaidiaga kutunga nako nyimbo kule kanisani?
Nashukuru Mungu. Sometimes nasaidia kidogo.
Okay, na umejifunzia wapi mpaka ukawa mtunzi wa hizo nyimbo, ama ni karama tu na kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu?
Mimi namshukuru Mungu, mimi naona ni karama tu ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Mapokeo yakoje tangu uanze kujitegemea kuimba mwenyewe? Watu wanapokeaje nyimbo zako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mapokeo ni ya hali ya juu, hata mimi sikutegemea kama itakuwa hivyo. Watu wanabarikiwa sana na nyimbo zangu, wanabarikiwa sana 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 sana. Yeah.
Amina. Kwa hiyo matokeo ni mazuri.
Yeah.
Niambie Lucy, changamoto ambazo unakutana nazo katika uimbaji ni zipi?
Changamoto zipo, zipo na ni za kawaida tu, zingine Mungu ananisaidia naweza kuzikabili. Changamoto kubwa zaidi ni uchumi.
Okay.
Ya, kuna wakati mwingine yani unakuwa unashindwa hata kwenda kurekodi nyimbo studio. Kuna wakati mwingine unahitaji labda kutoa video unashindwa. Ya, hizo naweza nikasema ni changamoto ambazo nakutana nazo.
Okay, na unapokutana na changamoto hizo unazikabili vipi mpaka hivi sasa? Una nyimbo hizo kadha wa kadha, unakabiliana nao vipi, ama kuna mtu ambaye anakupa support kwa namna moja ama nyingine?
Nina watu wa Mungu ambao wako karibu na mimi na niseme pia na familia yangu pia, like my husband, yeah, wananisupport kwa wakati mwingine.
Ndiyo, hongera. Okay.
Yeah.
Sawa, twende kwenye wimbo wa leo ambao unakuja kuutambulisha siku hii ya leo ambao ni Zero to Hero.
Yes.
Ya, twende utupe kidogo akapela kabla tujaenda kuusikiliza, tujue huyu ni Lucy ambaye yuko studio.
Waulize, waulize watakwambia huyu Yesu amenitoa mbali, toka sifuri mpaka 100. Zero to hero.
Amen. Huyo ni Lucy Mbuya ambaye msikilizaji unamsikiliza kwa sasa akiwa live ndani ya studio za Times FM, akiwa live ndani ya Gospel Hits ya Times FM. Na sasa umetoka kusikiliza akapela ya wimbo huo Zero to Hero, na kwa pamoja tunapokea wimbo huu tukiucheza kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya studio za Times FM. Uchukue msikilizaji na ukupe upako ndani ya moyo wako.
Amen.
Amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua, amenifanya ning'are, ning'are, amenifanya ning'are, sasa ninang'ara, amenifanya ning'are, ning'are, amenifanya ning'are, sasa ninang'ara. Amenitoa chini, ameniweka juu, amenikunguta mavumbi mimi yo. Waulize, waulize wanaonijua, waulize, waulize watakwambia, waulize, waulize wanaonijua, huyu Yesu amenitoa mbali. Toka sifuri mpaka 100, zero to hero. Toka sifuri mpaka 100, zero to hero. Amenibariki, ameniinua, ameniinua, amenibariki, ameniinua, ameniinua, amenifanya ning'are, ning'are, amenifanya ning'are, sasa ninang'ara.
Lakini kwa hapo baadaye, kwa mapenzi ya Mungu, nafikiri nitakuwa tayari kushirikiana na mwimbaji yoyote yule mkubwa.
Poa. Una uhitaji wowote wa msaada wa kukusaidia ili uweze kufikia malengo yako kwenye uimbaji? Labda mtu anataka kukumanage wewe, apate kukuongoza, kukusaidia katika hili na lile, uko tayari?
Yeah, niko tayari ingawa ni na watu ambao wananisapoti.
Ndio.
Wapo watumishi wa Mungu kama hawa ambao nimeambatana nao.
Okay.
Yeah, wameplay part kubwa sana kwenye huduma yangu hii ya uimbaji. Kuna kaka Steve hapo na Pius.
Ndio.
Namshukuru Mungu, najivunia hawa watu kwa sababu wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Okay.
Lakini still bado nahitaji kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kunisapoti, niko tayari.
Na Steve pamoja na Pius, kwa nini mmeamua kumsupport sana Lucy? Mbona kuna waimbaji wengi sana? Kwa nini Lucy? Hebu niambie.
Kiukweli kwanza nipende kumpongeza dada Lucy. Ni mtu ambaye kiukweli Mungu anamtumia kwa viwango vya juu.
Okay.
Na Mungu juu anapokupa kibali cha kuwa karibu na mtu, nadhani inakuwa ni sio kila mtu ambaye unaweza ukafana naye, yani yule ukashibana naye kwetu sisi. Kwa hiyo Lucy tangia tuanze kumfahamu ni mtu ambaye anapambana sana na anatamani kufika sehemu. Kwa hiyo kwa sehemu zingine tumekuwa tukishirikiana naye, bana tunahitaji kufanya hivi, fanya hivi. Bana, kwa Steve anamsaidia, mimi nakuwa namsaidia. Kwa hiyo kikweli anafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa, hiyo ni support ambayo unapewa na hao, lakini kwa Mtanzania yoyote na mpenzi wa nyimbo za Injili kama yuko tayari kwa ajili ya kumsapoti Lucy kumtangaza Kristo kupitia nyimbo ni ruksa. Na namba zake amezitaja, inawezekana hata usionane naye uso kwa uso, lakini ukampa support ya hela tu akaweza kwenda studio kwa nyimbo ambazo anatarajia kwenda kuzirekodi tena.
Amina.
Na Lucy, album bado eh?
Albamu ishakamilika tayari.
Ishakamilika tayari, ushazindua?
Yes. Bado nategemea kwenye mwezi wa 9 hivi nafikiri nitafanya hivyo.
Okay, mwezi wa 9 na natumai utakuja hapa tena tutazungumza tena juu ya uzinduzi.
Yeah. Yes.
Sawa, studio gani ambayo unarekodia nyimbo zako ama ni studio tofauti tofauti?
Ni studio mbili tu, ambao ya kwanza ni kwa Ayubu iko Mwenge, na ya pili ni kwa kaka JB iko Tabata Bima.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na unaona kazi zao ni nzuri wanazozitoa.
Kwa kweli wanajitahidi.
Hongera kwao. Sawa, Lucy, neno lako kwa Watanzania na wapenzi ambao wanapenda nyimbo za Injili ambazo unataka kuliacha kwa mara ya mwisho kuwaambia juu yako, ujumbe wako kwao.
Ujumbe wangu kwao kwa Watanzania, napenda kuwaasa kwamba wamtumaini Mungu.
Ndio.
Wasiache kumtumaini Mungu, wamkumbuke Mungu wakati wote kwa maombi. Yeah, hivyo naweza nikasema hivyo.
Asante Lucy, nashukuru sana kwa kufika siku hii ya leo ndani ya kipindi cha Gospel Hits. Mungu akubariki katika kazi yako ya uenezaji Injili kupitia nyimbo, na siku nyingine kwa lolote lile, karibu sana ndani ya Gospel Hits ya Times FM.
Asante, asante sana.
Shukrani. Na sasa tunaenda kusikiliza tena wimbo huu kutoka kwake Lucy Mbuya unaojulikana Zero to Hero.